Ahlani wa sahlani wa marhaba, habari za wakati huu, karibu sana mtazamaji wa Mashushe TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine njema kabisa tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali zilizoweza kuandikwa na kujiri kwenye magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Disemba 11 mwaka wa 2023. Tunakukaribisha na kuambia karibu sana uweze kuungana nasi ili kusudi tukazitizame habari mbalimbali za michezo kwenye magazeti ambayo yameweza kuandikwa siku hii ya leo ya Disemba 11. Karibu sana uweze kuungana na mimi ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi. Moja kwa moja tuende kwenye uchambuzi wa magazeti ya siku hii ya leo, magazeti ambayo yamepambwa na picha pamoja na maandishi yenye rangi tofauti tofauti, nyeupe, njano, nyekundu pamoja na nyeusi, zote zikiwa zimepambwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo. Hii ni Mashushe TV, the brand of East Africa. Mkononi mwangu ninalo magazeti ya Mwanaspoti, Nipashe Michezo, lakini pia Wamachinga Sport na mengine kama Mwananchi, Mwanahabari na mengine KMK. Ungana na mimi twende kuanzia hivi sasa mpaka hapo tutapofika tamati. Gazeti la Mwanaspoti linasema Mastaa Yanga Health tuletee huyu, Mastaa Yanga Health tuletee huyu, Gamondi atuliza pressure, aigeukia Mtibwa, yes, aigeukia Mtibwa. Huyu anasema robo finali Simba ipo, wapewa ramani ya vita, rekodi kafu za shtua. Hii ni gazeti la Mwanaspoti michezo likiwa linaandika hayo, lakini Mourinho aliamusha Serie A, Bruno kuikosa Liver Anfield, mrithi wa Bai Talk kuajiriwa. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti likiwa linaandika hayo leo hii. Unaweza ukapata nakala yako basi ukaweza kusoma wewe mwenyewe nini ambacho kimeweza kuandikwa zaidi kwenye kurasa za ndani za magazeti haya ya siku hii ya leo. Naomba nilipe kisogo nikamate gazeti jingine, gazeti la Nipashe michezo na burudani linasema Klopp akiri River kuwa na bahati mbaya, lakini Gamondi achora ramani Yanga ya pointi 6 kafu, wachezaji wafunguka huku akianika maandalizi makubwa kuhakikisha Yanga inafuzu, lakini Benchika haiishi mpaka iishe. Benchika anasema haiishi mpaka iishe. Ni kocha Simba Sport Club huyo ambaye ndo amepewa kijiti kwa ajili ya kukinoa kikosi hiki na ameonekana ni hatari kweli kweli, katili, hataki masiara, hataki mchezo anapokuwa kwenye benchi la ufundi pale. Tumeona mabadiliko ya muda mfupi kwenye kikosi chake cha Simba Sport Clubs, namna ambavyo kinacheza, namna ambavyo kimekuwa kikipiga mpira na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Simba kwa hivi sasa, kwa sababu Simba ile nafikiri imekwishaanza kurudi, imekwishaanza kurejea ile Simba ambayo watu walikuwa wakifahamu, Simba hatari kabisa. Kwa hivyo ngoja tuone nini ambacho kitakwenda kufanyika ili kusudi tuweze kuiona Simba ambayo inatarajiwa kujengwa kwa siku za hivi karibuni. Ni gazeti la Nipashe michezo likiandika hayo. Tunalipa kisogo na tunakamata gazeti la Wamachinga Sport tunasema Mamelodi yatoa sare na Pyramid CAF, lakini bao la dakika za mwisho lapeleka kilio Simba Sport Club, Pacome awatoa wasiwasi mashabiki Yanga Sport Clubs. Gazeti la Wamachinga Sport hilo likiandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni yapi ambayo yameweza kuandikwa huko. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sports. Tunakamata gazeti la Mwanahabari michezo na burudani linasema Mamelodi versus Pyramids hakuna mbabe. Mamelodi versus Pyramids hakuna mbabe. Simba wajipa matumaini ya kutinga robo finali. Simba wajipa matumaini ya kutinga robo finali. Gazeti la Mwanahabari michezo hilo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni yapi ambayo yameweza kuandikwa na kupewa nafasi ama kupewa kipaumbele zaidi ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi siku hii ya leo, ikiwa ni Novemba Disemba 11 kumradhi. Unaweza ukajipatia gazeti yako na ukasoma zaidi mengi ambayo yameweza kuandikwa leo hii na kuweza kuyafahamu kutoka kwenye gazeti la Mwanahabari michezo na burudani. Yes, tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kukupasha habari mbalimbali za kimichezo ili kusudi uweze kuyafahamu mengi kweli kweli ambayo tunayo siku hii ya leo ndani ya meza yetu ya magazeti mbalimbali. Tunalipa kisogo gazeti hilo, tunakamata gazeti la Majira michezo na burudani. Gazeti la Majira michezo na burudani linasema Benchika Wydad tukutane kwa Mkapa. Aridhishwa na kikosi chake, Kanuti out ya mchezo ujao. Lakini Yanga kuongoza watu wa kazi. Yanga kuongoza watu wa kazi. Hili ni gazeti la michezo na burudani, ikiwa ni gazeti la Majira likipambwa na picha ya Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji wa Simba Sport Clubs. Huyo hapo unaweza kumuona kwa uzuri kabisa akiwa na mpira kwenye siku ya mechi dhidi ya Wydad. Mpira ulikuwa ni mwingi kiukweli, mpira ulichezwa sana. Hilo ni gazeti la Majira michezo na burudani. Nalipa kisogo na kamata gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linasema uamuzi kuwajengea waathirika Hanang waibua shangwe. Uamuzi wa kuwajengea waathirika Hanang waibua shangwe. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Lakini askari polisi bado walia na kikokotoo. Askari polisi bado wanalia na kikokotoo. Gazeti la Mwananchi hilo. Lakini maambukizi ya uviko 19 yaongezeka, ni wapi? Chukua nakala yako uweze kusoma, uweze kujua uviko 19 iko wapi kwa hivi sasa. Mpango hatua azua mjadala. Mpango hatua azua mjadala. Gazeti la Mwananchi hilo. Ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana baada ya siku ya jana kuweza kuonekana hadharani baada ya muda mrefu zaidi kutokuonekana. Kwa hivyo ni kama amezua taharuki hivi, kwa sababu watu wengi hawakutegemea kwamba anaweza kuonekana kwa siku za hivi karibuni. Yes, gazeti pia linaendelea kusema Dr. Salmini alifuta passport kwa Wabala, lakini pia shahidi marehemu Msuya alivutwa na biashara ya madini. Marehemu Msuya alivutwa na biashara ya madini. Ni gazeti la Mwananchi hilo. Unaweza pata nakala yako ukasoma zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema itakavyokuwa fidia Katesh. Itakavyokuwa fidia Katesh, inasema kaya 107 kujengewa nyumba, wapangaji nao kupewa mgao. Sensa 2022 kutumika, mabilioni yatolewa. Endelea ukurasa wa pili. Gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii nasema Mpango wasema hajakamilisha kazi iliyomleta duniani, aonya. Anasema mijadala ya wasomi ya rejea UDSM, Shimvi Chadema watoa hadhari. Lakini michezo, Gamondi achora ramani ya pointi 6 kafu. Yes, ndivyo ilivyo. Gazeti la Nipashe hilo. Gazeti la Machinga nasema Rais Dr. Samia atoa mikono pole ya shilingi milioni 1 kila mwili. Anasema idadi ya waliofariki yafikia 87, ya yote na yote imesha tambuliwa. Lakini taasisi ya serikali zachangia shilingi bilioni 2 na kumkabidhi Rais Samia. Agiza ofisi ya waziri mkuu ikamilishe tathmini ya waathirika ili warejeshwe kwenye makazi rasmi. Yes, hilo ni gazeti la Wamachinga. Dr. Mpango aibuka na kuonya matumizi mabaya ya mitandao. Gazeti la Mwanahabari ndilo ambalo tunakwenda kumaliza nalo siku hii ya leo. Nasema mwamba huyu hapa ni makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango awafumba midomo wanaharakati na wanasiasa uchwala mitandaoni, wenyewe wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii. Taasisi za serikali zachangia shilingi bilioni 2 maafa Hanang, msajili wa hazina amkabidhi Samia hundi. Lakini pia Majaliwa hawataka Watanzania wasikubali kutoa rushwa mahali popote. TBA yaanza operation ya kuwaondoa wadaiwa sugu. Hili ni gazeti la Mwanahabari michezo na burudani likiwa limeandika hayo. Unaweza kujipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni yapi ambayo yameweza kupewa nafasi na kupewa kipaumbele. Asante, uwe na wakati mwema.